Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajakuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Leo kuna video moja nimeiona kutoka kwa rafiki yangu ama pasta moja anayejulikana kama Frank, na hii pia ni zawadi kwa Frank kwa kuwa kanitumia na mimi nafanya majibu kwake kuhusiana na mada aliyoitoa inajiita Mathematics in the Bible ama hesabu ndani ya Biblia, na nitataka tumsikilize na kisha na mimi nitajibu.
Ninaangalia katika mitandao ninaona watu wanasema Yesu hakufa, vile ambavyo Waislamu wanafundisha. Kama wangejua Danieli aliandika na akaweka hesabu za ajabu, hakuna Muislamu anaweza kusema Yesu hakufa msalabani. Vitabu vingi tu, kuanzia kitabu cha Musa alizoziandika Genesis, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, pia tutakuwa tunaangalia kitabu cha Danieli, vile vile tutaangalia kitabu cha Ufunuo na vitabu vyote ndani ya Biblia, kuangalia hesabu ambazo zinahusikana na wokovu wetu sisi ambao tunaamini Biblia na tunaamini Mungu.
Naam, swali langu nitamuuliza ndugu yangu pamoja na hao wachungaji ambao au watumishi, anasema walikutana na wakasema wataleta hii mada. Swali langu ni nyepesi, ningependa tusomee katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Ezra 1 kuanzia mstari wa 7 hadi 11. Maandiko yanasema, tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza kutoka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya miungu yake. Naam, vyombo vile ndivyo alivyovitoa Koreshi mfalme wa Uajemi kwa mkono wa Mithradethi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. Na hii ndiyo hesabu yake: sinia za dhahabu 30, sinia za fedha 1000, visu 29, mabakuli ya dhahabu 30, mabakuli ya fedha ya namna ya pili 410, na vyombo vingine 1000. Vyombo vyote vya dhahabu na vya fedha vilikuwa jumla yake 5400, 5400. Hivyo vyote Sheshbaza akakwea navyo hapo walipokwea wale wa uhamisho kutoka Babeli mpaka Yerusalemu.
Kwa hivyo kabla sijaendelea, nataka niweze kuomba ndio niweze kuleta hesabu ya kwanza katika series hii ambayo itakuwa ndefu. Mimi sijui itakwisha lini, lakini nitaanza na sehemu ya kwanza tu ya kuweza kuleta hesabu ambayo ni nzuri tu, ambayo Mungu aliweka ndani ya maandiko tuweze kuthibitishwa ndani yake. Hebu tuombe. Baba yetu Mfalme, ninakushukuru kwa nafasi uliyotupa ili tuweze kuzama ndani ya maandiko, kuweza kuangalia hesabu ambazo uliziweka ndani ya Biblia zinazohusikana na wokovu wetu. Tujalie neema watumishi wako na jinsi ambavyo unawaandaa maprofesa duniani wafundishe hesabu za kidunia, watu wasome wapite mitihani. Vile vile unawakumbusha ya kwamba ndani ya Biblia kuna hesabu ambazo umeweka maprofesa wa Biblia waweze kufundisha dunia wokovu wetu kulingana na jinsi ambavyo umekusudia. Tubariki tunapoanzisha series hii ambayo itakuwa ndefu, na Bwana utuongoze kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Naam, swali langu nitamuuliza ndugu yangu pamoja na hao wachungaji ambao au watumishi, anasema walikutana na wakasema wataleta hii mada. Sinia ama vyombo vyote, tunaambiwa vyombo vyote vya dhahabu vilikuwa ngapi? 5400. Hebu tupige mahesabu. Sinia za dhahabu 30 jumlisha na sinia za fedha 1000 jumlisha na mabakuli ya dhahabu 30, mabakuli ya fedha 410, unapata ngapi? Hebu tuone, tupige mahesabu vizuri tuweze kuona. Unaweza kuona kwamba hapa Hesabu tulioambiwa katika Biblia kweli hawa tunaambiwa maprofesa wa Biblia ama maprofesa wa mahesabu kidogo hapa naona walikosea.
Kuangalia, je, kuna hesabu ambazo Mungu ameziweka pale ambazo inatupasa kuweza kuelewa sisi Wakristo tunaoishi kipindi cha mwisho ili tusitikisike.
Tunaweza kuona kwamba vyombo vyote vya dhahabu tulivyotajiwa hapa vilikuwa ni 1470, lakini huyu mwenye kupiga ama profesa aliyepiga mahesabu haya katika waandishi walioandika maandiko haya tunaambiwa ya Mwenyezi Mungu aliona mahesabu yake ilikuwa ni 5400. Sasa sijui mtanisaidia vipi hapo. Kwa hivyo tutamwachia ndugu yetu kama atakuwa na majibu ya kunijibu, niko tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.